Alan Ochanda, KTN.
Tukisonga mbele ni kwamba mipangilio mipya ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao inaonekana kushika kasi baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kufichua kuwa atafanya mashauriano na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kabla ya kutoa kile anachokieleza kuwa tangazo lake la mwisho kuhusu mwelekeo wake wa kisiasa. Licha ya kutofichua maelezo ya tangazo hilo analotarajiwa kutoa, lakini matamshi yake yamezua tetesi kuhusu uwezekano wa kuundwa kwa muungano mipya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati huo huo, Gachagua ameishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa madai ya kujaribu kudhoofisha upinzani kwa makusudi kwa kushawishi baadhi ya viongozi wake kujiunga na muungano tawala.
Na mimi na ndugu yangu mkubwa Uhuru Kenyatta ni kama chanda na pete. Na nikimaliza hii mazungumzo yote, mkinipatia maoni, kabla sijasema chochote, nitaenda nikae chini na Rais Uhuru Kenyatta so that we compare notes. Ndio pia Uhuru anishauri, si ndio? Sikuishi kwingi kuona mengi. Pia nataka Uhuru Kenyatta nimwambie vile watu wameniambia mlimani, niende niseme mkubwa wetu pia nimeambiwa namna hii, unaonaje? Kwa sababu ulikuwa umetuambia tukapotea. So this time mimi nimesikiza watu, pia nataka pia wewe kama kiongozi unishauri. Ya mwisho niambie hawa wanajaribu kugawanya United Opposition, kujaribu kutupiganisha. Saa hii wamemulika Matiang'i, wanataka kumhangaisha ati ndio wamtishe ati aende kwa Kasongo.
Tukiachana na siasa sasa tuangazie taarifa inayofungamana na ajali.